Ndugu waandishi wa habari, naomba kutangazia umma ya kuwa mwalimu aliyeonekana katika klipu akipiga mwanafunzi viboko ni mwalimu ambaye yupo katika mkoa wa Kagera, wilaya ya Kyerwa, kata ya Kakanja, shule ya msingi Kakanja. Na tukio hili ni kweli kabisa lilitokea tarehe 10 ya mwezi wa kwanza mwaka 2023, siku tu moja baada ya muhula mpya wa masomo wa mwaka 2023. Mwalimu huyu ni kweli alipiga viboko wanafunzi zaidi ya mmoja, lakini upigaji wake ndio ulioleta taharuki kwa umma wa Watanzania. Lakini zaidi pia katika klipu mmeona kuna baadhi ya walimu ambao walikuwa pembeni wakicheka wakati mwalimu huyo akifanya tukio hilo la kuwachapa wanafunzi. Mwalimu aliyehusika katika kuchapa wanafunzi viboko kwa jina anaitwa Isaya Benjamin Emmanuel, ambaye ndiye mwalimu mkuu wa shule ya msingi Kakanja. Lakini walimu walioonekana wanafurahia au kucheka wakati mwalimu mkuu Isaya akichapa viboko walikuwa ni walimu wanne. Mwalimu wa kwanza anaitwa Godson Rwabwisho. Mwalimu wa pili anaitwa Beatrice Oswald Kabulanyange. Mwalimu wa tatu anaitwa James Josia na mwalimu wa nne anaitwa Delphina Rions. Hawa ni walimu ambao walionekana wakicheka wakati mwalimu mkuu wa shule ya Kakanja akichapa viboko wanafunzi. Na wanafunzi hao waliochapwa, mmoja anaitwa Salmon Kakwezi, darasa la 4, mwenye umri wa miaka 9, na wa pili anaitwa Arnold Kweyamba, miaka 10, na yeye ni darasa la 4. Kwa nini mwalimu huyu aliwachapa wanafunzi? Aliwachapa wanafunzi kwa sababu hawakufanya homework waliopewa wakati wa likizo. Kwa hiyo akaona adhabu kubwa ya kuitoa ni kuwachapa wanafunzi namna alivyowachapa. Lakini jambo la pili, kwa nini tunadhani au kwa nini mwalimu huyu anaingia kwenye kapu la kwamba alikosea namna ya adhabu yake? Kutokana na waraka wa elimu namba 24 wa mwaka 2002 unatoa mwelekeo kuhusu adhabu ya viboko. Na adhabu ya viboko au mwaraka huu unasema adhabu itazingatia ukubwa wa kosa, umri, jinsi na afya ya mtoto, na isizidi viboko 4 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo kosa la kwanza la mwalimu mkuu huyu alipiga viboko zaidi ya 4 kinyume na waraka wa elimu. Lakini jambo la pili ni kwamba adhabu ya viboko itatolewa na mwalimu mkuu au mwalimu mwingine atakayeteuliwa na mwalimu mkuu kwa maandishi kila mara kosa linalostahili adhabu hii litakapotendeka. Kwa hiyo, kwa kuwa alikuwa ni mwalimu mkuu, basi alistahili, ni mamlaka ya nidhamu ya kuadhibu. Lakini kosa lake kubwa hakurekodi baada ya kutoa adhabu. Lakini jambo jingine, upigaji wake ulikuwa ni wa kumkanyaga mwanafunzi miguu, kumpiga kwenye miguu, jambo ambalo lingeweza kupelekea afya kuteteleka ya mwanafunzi husika. Kwa mantiki hiyo, mamlaka yake ya kinidhamu, ambapo watumishi wote hawa wapo chini ya katibu tawala wa mkoa huu ambaye anaitwa Mheshimiwa Alnason, Mheshimiwa Toba Nguvila, wamekushachukuliwa hatua kali mwalimu mkuu huyu. Hatua alizochukuliwa ya kwanza ni kutenguliwa ualimu mkuu wake. Hivi tunavyozungumza si mwalimu mkuu tena. Lakini jambo la pili ni kusimamishwa kazi. Lakini jambo la tatu ni kamati zinazoendelea na uchunguzi zinaendelea kulichunguza swala hili ili kupata sasa vigezo vinavyostahili vizuri na aweze kufikishwa mahakamani mara moja. Kwa mantiki hiyo, ndugu zangu waandishi wa habari, tukio lililotokea tarehe 10 ya mwezi wa kwanza lilitarajiwa pia walezi na wasimamizi wa shule au kata kwa ujumla waweze kuchukua hatua hizi haraka, na kama walichelewa kupata taarifa, inadhihirisha namna gani hawatembelei shule, hawazungumzi na walimu na hawazungumzi na wanafunzi. Na kwa mantiki hiyo, nimechukua jukumu hili la kumwelekeza katibu tawala wa mkoa kuchukua pia hatua za kisheria kwa mratibu elimu kata na kulichunguza zaidi kuhusu ufanisi wake na ubora wake katika utendaji. Na jambo jingine, kuwachukulia pia hatua za kinidhamu kwa mujibu wa miongozo ya elimu walimu ambao tulidhani wanapaswa kuwa walezi, washauri wa mwalimu mkuu, lakini baadaye wakaonekana kuwa na wao hawakufanya jukumu lao, wakawa wanacheka na kukiuka jukumu la kuwa walezi na washauri wa mwalimu mkuu. Jambo la mwisho, tuombe radhi sana Watanzania kwa jambo lililotokea ambalo linaumiza na kusisimua. Kadiri tulivyoona mtoto yule alipopigwa alianza kuchechemea, jambo ambalo halikuwa msingi mkuu wa kuleta discipline kwa wanafunzi wetu.